Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Tumemweleza hatua tunazochukua juu ya kutekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia. Tumeshapewa maelekezo, kwa hiyo sisi tunatengeneza approach tofauti tofauti za kutekeleza. Kwa hiyo kwa sasa tuna mpango unaitwa Bill Finance ambao unaendelea hapa. Wateja wetu ambao ni wapya na wale ambao tayari wanatumia umeme wanaweza wakakopeshwa majiko na wakawa wanalipa mkopo wao kadri wanavyotumia umeme. Huu mpango umekuwa na mwitikio mzuri wa mafanikio zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo katika mipango ya serikali ukiona una mafanikio hayo, tunaweza tukasema mpango umefanikiwa, na ndio maana hivi ninavyozungumza tumeingia makubaliano na wenzetu wa sekta binafsi ambao tuko nao kama wadau, tumesaini nao mikataba na tumeanza kazi ya kukopesha majiko haya kwa wananchi. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wananchi wote wasiogope kutumia umeme. Tayari wenzao wameshaonyesha njia. Hii ndio nishati nafuu zaidi kuliko nishati zingine. Wanasayansi na wahandisi wameshatengeneza majiko ambayo yanatumia umeme rafiki na utafurahi ukilinganisha na gharama tunazotumia kutumia nishati nyingine. Tumemweleza Mheshimiwa Rais na tumempeleka kwenye dawati letu, lakini sambamba na hilo sisi tuna mradi ambao tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia wa dola za Marekani milioni 282. Sehemu ya mradi huo tuna dola milioni 6 kwa ajili ya kukuza nishati safi ya kupikia kupitia umeme. Na kwenye mradi huu tunashirikiana na wenzetu wa shirika la umeme Zanzibar, ZECO. Tutakuwa pamoja kwa pia tumemfahamisha Mheshimiwa Rais juu ya hatua hiyo na namna tunavyoendelea. La pili, nimepata nafasi ya kumweleza Mheshimiwa Rais juu ya hatua tuliyofikia kwenye utekelezaji wa mradi mkubwa wa kujenga njia mpya za kusafirisha umeme kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar. Tutakuwa na njia za umeme tatu za kupita chini ya maji. Moja itakuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Unguja, ya pili itakuwa inatoka Tanga kwenda Pemba, na ya tatu itakuwa inatoka Kisiju hapo kwenda Mafia. Ule ni mradi ambao ni package moja chini ya mdau wa maendeleo, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa namueleza tulipofika kwamba mhandisi mshauri tutakuwa tumempata mwezi wa 8, tunatarajia kumpata mkandarasi mwezi Januari, na muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 22. Huu mradi kukamilika kwake utaongeza uwezo wa sisi kupeleka umeme mwingi zaidi Zanzibar. Kama mnafahamu, Zanzibar imejengwa sana katika kipindi cha miaka 5 ya Dr. Mwinyi. Uwekezaji umekuwa mkubwa sana, viwanda, utalii, mahoteli na miundombinu mingine ya serikali, mashule, hospitali, mahitaji ya umeme yameongezeka. Kwa njia ambazo zipo kwa sasa zimeshazidiwa uwezo, tunakuwa na huo mradi mkubwa kwa ajili ya kupeleka umeme. Lakini la mwisho nimemweleza Mheshimiwa Rais juu ya kukua kwa teknolojia na namna ambavyo tunajitahidi kupunguza usumbufu kwa wateja wetu. Tumekuwa tunapata malalamiko kadhaa kutoka kwa wateja kwamba mimi matumizi yangu najua sio makubwa, mbona umeme unaisha haraka, mita yangu haisomi vizuri, tunabidi tuende kwa ajili ya kwenda kufanya ukaguzi na mambo mengine. Sisi tunatambulisha rasmi sasa kitu kinaitwa smart house. Kuna mfumo mpya wa kufanya wiring kwenye nyumba yako ambao utakuwezesha wewe kufuatilia matumizi ya umeme kwenye nyumba yako kupitia simu yako, na simu itakuonyesha chombo gani ndani ya nyumba.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.